Raising twin oceans, you to make come closest.
Oh, PJ. Ala. Sasa.
Don't get the picture till is drawn. Make your way backstage, baby girl, it's on. And we'll be drinking till 6 in the morning.
Ah, Fred B. Fred O.
DJ
Oh. Oh.
Ya mwisho.
Oh, na, na.
Ya mwisho hiyo
Wahenga walisema hujafa hujaumbika, lakini wengine wakaenda mbali na kusema dunia si yetu. Lakini maandiko matakatifu pia yaliwahi kuandika kwamba kila kiumbe kilicho hai kitaonja umauti. Samba Mapangala, mwimbaji wa zamani na mkongwe huyu, aliimba dunia tunapita, kila kitu tutakiacha hapa hapa. Ni habari ngumu kuaminika, ni habari nzito ambayo pia kuipokea ni vigumu zaidi, mara baada ya kupokea taarifa kwamba mtangazaji wa redio mbalimbali nchini Tanzania Fred Fidelis maarufu kama Fredwaa amefariki dunia siku hii ya leo tarehe 12 kwa ajali mbaya ya gari. Lakini nyuma ya ajali kuna jambo kubwa zaidi ambalo limesababisha ajali hiyo. Kabla ya ajali kuna mambo mengi ambayo yalijitokeza, lakini sababu kubwa ni hii ambayo nimekuandalia leo. Nikusihi tu ungana sambamba nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili nikujuze ni nini kilichotokea, nini chanzo cha hiyo ajali, nini kilichokuwa nyuma ya pazia ya hiyo ajali. Nikusihi tu kama bado hujawa mwanafamilia, pia bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, kisha kengele itakayokujia ili kuwa mjanja wa kwanza kupata kila video zetu punde tu zitakapopandishwa hewani. Lakini pia kwa ndugu, jamaa na marafiki, usisite kushare nao habari zetu mbalimbali ambazo tunakuwa tunakuletea hapa hapa katika YouTube channel yetu. Anyway, kama nilivyokueleza, kama nilivyotanguliza kusema kwamba dunia tunapita, mtangazaji maarufu aliyekuwa anajulikana katika vituo mbalimbali vya redio ambavyo nitakuelezea hapo, Bwana Fred Fidelis amefariki dunia siku ya leo katika maeneo ya Kawe ambako amepata ajali mbaya ya gari. Fred Fidelis amewahi kufanya katika vituo mbalimbali vya radio hapa nchini ikiwemo RFA, yani Radio Free Africa, The Sound of Africa ya jijini Mwanza, lakini alishawahi kufanya habari katika kituo cha Times FM kilichopo mjini Dar es Salaam, na saizi pia kabla ya umauti wake alikuwa akifanya kazi katika kituo cha Clouds FM. Sasa mambo mengi yamejiibua kutokana na ajali hii, huku wengi wakizungumza kutokana na chanzo cha ajali hiyo. Kabla sijakujulisha chanzo cha ajali hiyo na kujulisha baadhi ya kurasa mbalimbali kubwa na maarufu zilizoposti kuhusu kifo cha Fred Fidelis na kile kilichoandikwa juu ya kifo chake. Ni habari za kuhuzunisha. Bado alikuwa ni kijana, lakini ni miongoni mwa wakongwe katika tasnia ya habari. Kupitia SNS, yani simulizi na sauti, ambayo inamilikiwa na mtangazaji pia nguli wa zamani Frederick Bundala maarufu kama Skywalker. Huyu pia alishawahi kufanya kazi kituo kimoja na Fredwaa kipindi wapo RFA miaka ya nyuma, huku Fred Fidelis akifanya vipindi vya asubuhi na jioni kwenye reggae na Frederick Bundala akifanya vipindi vya mchana vya entertainment. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, SNS wanaandika hivi na nukuu, hashtag tanzia, mtangazaji Fred Fidelis maarufu kama Fredwaa amefariki dunia leo jijini Dar es Salaam baada ya kupata ajali maeneo ya Kawe. Fredwaa amewahi kufanya kazi kwenye vituo kama Times FM na Clouds FM vya jijini Dar es Salaam pamoja na Radio Free Africa ya jijini Mwanza. SNS tunatoa SNS unatoa pole kwa ndugu, jamaa na marafiki waliofikwa na msiba huu. Hashtag RIP Fredwaa. Sasa kupitia ukurasa wa SNS kuna comments nyingi ambazo zimepita, huku mmoja akiandika akisema, nimeshuhudia hiyo ajali ambayo imetokea hapa maeneo ya Kawe. Walikuwa wamelewa sana, walikuwa ndani ya IST, gari ilipoteza mwelekeo wakavamia mtaro, hapo ndo walipofariki wakiwa wamelewa. Kwa mujibu wa comment hiyo, ina maana inaelezwa kwamba chanzo cha kifo cha Fred Fidelis maarufu kama Fredwaa ni kulewa, kwamba watu waliokuwa ndani ya hiyo gari, ina maana yeye hakuwa peke yake, walikuwa na IST wakiwa wamelewa. Lakini bado wengine wakashuka kwa comments nyingi, una uhakika gani kama walikuwa wamelewa? Je, una uhakika hiyo taarifa ni ya Fred Fidelis? Bado imekuwa na kigugumizi. Lakini kupitia ukurasa pia wa East Africa Radio nao wameandika hivi, hashtag tanzia, mtangazaji wa siku nyingi Fred Fidelis maarufu kwa jina la Fredwaa amefariki dunia leo Juni 12, 2021 Dar es Salaam baada ya kupata ajali maeneo ya Kawe. Fredwaa alikuwa akitangaza kipindi cha Power Breakfast cha Clouds FM TZ. Pia amewahi kufanya kazi na Radio Free Africa, yaani RFA. Pia nayo ilikuwa ni habari ambayo wamepost East Africa, comments nyingi zikashuka. Kwa mfano huu kuna mtu anaitwa Bidhaa Kali Home Store anasema Alhum Algaflah Wahrum, Mwenyezi Mungu amsamehe na ampe kauli thabiti, wote tuseme amen. Hiyo ni kauli ni comment hiyo iliyoachwa hapo, lakini kuna comments nyingi sana huku wengi wakimtakia pole mke wake dada Debola Fred ambaye mwanzoni alikuwa anajulikana kama Rahabu Fred ambaye kabla ya kifo cha kabla ya kuolewa na Fred Fidelis alikuwa anajulikana kama Rahabu Fungo. Nasi kwa umoja wetu kama media tunaungana na wengine wote kutoa pole. Of course katika ulimwengu wa habari tulikuwa tunahitaji watu creative na wenye ladha ama wenye tone ya kwao kama Fred Fidelis. Mpaka muda na wakati mwingine, nikutakie au ufuatiliaji mwema, lakini tuachie comment yako hapo juu ya msiba huu ambao kama tasnia ya habari umetukumba. Nikusihi tu subscribe kama bado hujasubscribe hapo chini, lakini kwa kushare na ndugu jamaa na marafiki. Asante.